Shoga yangu mzima. Shoga yangu kama vyombo hapo kitu gani? Shoga yangu mimi hata sielewi. Nina njaa shoga yangu, nani nina njaa hatari.
Tena shoga yangu, mbona haraka haraka?
Shoga yangu kipolo.
Hey, wewe tena.
Unasema kwa Wapi kwa ngapi? Hata kuniita shoga yangu cha moto moto sio kuniita mbaya eh.
Za huko ulikotoka. Eh, mwenzangu wewe. Bajeti ilikuwa ipo.
Mtita. Mimi kama shoga yangu. Hapa nikuja kunistiri vimboga nikamlisha wewe bwana. Mimi tena nishapata ugali umenistiri. Alhamdulillah.
Bwana wako jikulishe mimi.
Shoga yangu nakataa unatuna udugu.
Unavyopewaga show na kuaga na mimi.
Shoga yangu watu 9 10 hapa. Ha, shoga yangu mpangaji mwenzako anajielewa.
Nani tena?
Yaani basi nakubali tena siku anavyotufanyia mimi ukikatika tu tunajionea mengi, hatulali mauzauza, watu tumetoka kwenye uchovu wetu. Kitu gani kumleta mwanaume?
Usiniambie.
Mwanaume shoga yangu anakoroma kaa sabufa, mwanaume anakoroma kaa vyura.
Mtume.
Yaani mimi sijalala hapo nipo shoga yangu na uchovu mpaka najisikia kero. Yaani jana nilikuwa namsikiza yeye.
Aya, kula ili upate nguvu ya kujisikia vizuri shoga yangu. Na ugali wangu nimekupa bure.
Shoga yangu pipi silagi. Mniweke vitu gani?
Pilipili hiyo.
Naona vilimbwata tena. Umeweka mnaambia ndugu yangu. Wewe tena shoga yangu siku hizi umekuwa uonekani.
Ah, najifungia ndani shoga yangu.
Juzi ulikuwa wapi? Kulikuwa na timbwili hapa shoga yangu nje, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kwa danga langu moja hivi huko, lilikuja kunifuata hapo nje kuniona.
Ah, aka shoga yangu sikukuona.
Ndio hivyo shoga yangu, nilikuwa nimeenda pata danga huko, nimeenda zangu huko. Ndio maana.
Shoga yangu na njaa shoga yangu wewe.
Kula taratibu na wewe jamani.
Ngoja.
Kwani wewe bwanako akufanya nini au kataki kupiga show tu na kukuacha hivyo hivyo?
Ugali vimedamsha shoga hivi vimechicha sija muda mboga na ni vidagaa.
Ukimaliza nionyeshe na vyombo.
Shoga yangu mimi nimeshiba.
Eh, hamna cha bure mjini hapa.
Shoga yangu nimeshiba.
Na hizo mboga ulizokuwa unazitaka.
Nikimaliza tena nioshe sahani ndio maana nimeshiba. Shoga yangu mimi nigevo vimboga niende nikapike ugali huyu bwana. Mtenda kuna kwangu. Mtenda kuna kwangu. Nimesha mambo mengi. Fanya haraka ndugu wangu. Ugali mtamu.
Haya, hii hapa na vyombo vyangu nirudishie vyote ulivyochukua.
Shoga yangu mimi na kitipoti sina shoga yangu mimi kinachona zulika nini bwana kwa mbabaifu.
We.
Ushoga uwezi.
Unirudishie vyombo vyangu.
Ushoga utakushinda.
Unirudishie vyombo vyangu shoga wewe.
Kuna cha kibakuli na nani?
Na unifungie mlango vizuri hapa.
Haya ndugu yangu. Udugu. Shoga yangu unapita na vitu vingi unakaa ndani shoga yangu. Shoga yangu Eliza wa chumba cha kati kafumaniwa shoga yangu. Shoga unaambia hivi kachana viembe sura yote shoga imeondoka.
Usiniambie.
Ndio unakaa ndani shoga yangu kama utumbo wa mbwa. Yaani wewe kaza kukaa tu ndani. Unapita na vitu vingi shoga yangu.
Sijazoea basi.
Unajua kukungutwa.
Sijazoea shoga yangu.
Inatamani lile zali shoga yangu lingenikuta mimi ndo namfumania na ule bwana mkubwa wangu. Fanya kama unaniona shoga yangu, mbona ile zao lingekuwa dogo.
Sawa nakuona.
Wewe kamkosea, kamtia viembe vya uso na kamkosea ningekuwa mimi. Yaani yule mimi kiwembe na nyoa nywele, yaani ningemchakaza mpaka umji ungenijua mimi ni nani.
Wow.
Shoga yangu nini asali?
Jamani, mbona wanitia aibu na wewe?
Kitu gani?
Onje kidogo.
Sitaki mimi. Ah, mama ndo unakuja unaenda hivi.
Onje kidogo tu.
Sitaki shoga yangu, utapandisha mashetani naogopa.
Usiniambie.
Ah, naogopa. Hivyo shoga yangu naomba nikuulize.
My God.
Hivi kumbe shoga yangu ya nyumba kumbe mzee sio ya mzee Kondo. Mzee Kondo kujishaua kote tena kuja kutusimamia hapa na kile kitambi kama kibuyu.
Eh, ulikuwa hujui.
Mpaka kwa hela kodi, hela umeme hamjalipa, kumbe nyumba sio yake. Mimi ninavyosikia shoga yangu, ya nyumba mzee wetu mzee Liki. Huyo mzee shoga yangu yuko Marekani, ndio mwenye hii nyumba. Huyo mzee Kondo kafanya kuiko toka shoga yangu kulinda. Nyumba sio yake.
Zile mbwembwe zote zilazotuonyesha hapa.
Shoga kumbe ni mlinzi.
Hey, makubwa ndio
Nashangaa kujishaua na namtaka. Yaani namtaka kodi yangu sinaisha mwezi huu tarehe 26 shoga namtaka. Sasa kija hapa ndio nitakapomtokea shida. Yaani namsubiri kwa hamu, unajua namsubiri kwa hamu. Naona kama tarehe ifiki. Namtaka je kunyomba hela ya kodi. Mtaambia ndo mzee Liki. Maana yule mzee ana kielele kama anachambia upupu, ana kielele yule mzee jamani, mimi kanitoka simpendi hapa hivyo.
kuna siku amekuja hapo, odi odi odi, mimi ya zangu nini jamani, nataka kodi.
Kitu gani kilichofanyika kodi?
Nikamwambia kodi? Yaani hata muda bado, sijui ana shida sana.
Yule sio yeye.
Yaani
Mwenye nyumba sio yeye, naye mwenye nyumba mshamjua. Hiyo siri mimi nilikuwa sijui. Siri nimejua leo. Sasa natamba namsubiri, niko naogopa hata kumpiga kipushi. Sasa hivi nikimuona nampiga hata kipushi. Mimi kajoge nyumba yake anavyojishaua.
na maji machafu nitakuagia safari.
Kumbe nyumba sio yake. Shoga yangu unaweza. Hayo mambo mimi unaweza.
Utanifundisha shoga yangu.
Shoga unasikia joto ligauni nakwambia hatari. Mpaka ndani nasikia hata joto.
Na nini ndo nini kuvaa hizo nguo kila siku shoga yangu, watu wabadilishi.
Nini ligauni? Shoga yangu mimi
Nilikuwa nalo jana juzi.
shoga mimi sio mjinga, usinione nimevaa ligauni kwa mimi sina akili. Nina wifi yangu kaja pale, basi shoga anatumbulia macho. Wifi vua, nifue nilivae. Mie tuvaliane nguo, shoga yangu nalivaa. Unadhani nitalivua leo? Mpaka tu miguu yake ndo nalivua.
Kwa hiyo utavaa hivyo hivyo?
Yaani hivi unavyojua ndo nalivaa, mpaka ondoke nalivua.
Unayaweza.
Na yaweza shoga yangu, hata kiondoka mwakani, mie nalo hapa hapa kwenye mwili wangu. Sitoi. Manzali mume wangu kalizika, sitoi. Shoga yangu kidogo mashallah, mambo yako unayaona sio poa.
Namshukuru Mungu maisha nimeyapatia.
Umeyapatia shoga yangu na kuona skrini kubwa dada. Hivyo saa hizo tumekaa kula hata chai hatujanywa, mchana hatujala, wewe unakunywa vitu kama hivi. Ndo shilingi ngapi ni dubwasha?
Vitu vya kawaida tu hivyo shoga yangu.
Shoga yangu unaonekana una hela shoga yangu. Mimi basi nina shida shoga yangu.
Shida gani tena wewe na kila siku?
Shoga yangu mimi nina shida na 10,000.
Hadi unaanza kunichosha sasa.
Na shida na 10,000 shoga yangu. Wewe shoga yangu, wewe ndugu wangu. Mimi ndo nimekukaribisha humu ndani, bila mimi shoga yangu angekuonea. Hii nyumba usione tunaishi hapa, tunaishi kitambo, sisi malijendi, tunajua vizuri tu humu. Bila mimi shoga yangu wewe sasa ungekuwa hata sio wewe.
Kabisa, maana kuna breda hapo jirani hapo juzi amekuja.
Mimi nasikia mengi tu. Mimi ndo kama vile niko nyuma yako. Hawezi kukusema tuna mimi na tuko karibu. Hawezi kukusaidia mimi. Mimi udugu wako, mimi udugu kufaana.
Kwanza sasa sikia, kabla sijakusaidia 10,000 nitakusaidia. Lakini na wewe uache kuwa kila siku shoga yangu unataka mboga, shoga yangu unataka chumvi, shoga yangu hela, shoga yangu nini. Akati wewe mwenyewe unaweza kuvitafuta hivyo vitu. Ni wewe tu ukiamua. Haujaamua hayo maisha. Si wewe ndo unayataka kesi kuvaa kidera kimoja.
Shoga basi nielekeze shoga yangu.
Mama ndo kama bibi unaniuliza.
Nipe basi hata kazi shoga yangu kuna kufanya kazi.
Kazi gani? Sio mimi nashinda ndani tu hapa, likija gari linanichukua naondoka zangu.
Najua kwa nini unaenda kazini shoga na mimi basi nisaidie shoga yangu. Mimi hata niwe na kufutafuta miguu shoga mimi niko tayari.
Hebu usichekeshe.
Niambie shoga yangu nipate na mimi hata vihela. Mbona nifanyia vitu vya makusudi? Wewe unajua ndugu wangu afu unavyonifanyia sio.
Sasa sikia, nitakapokuambia uko tayari. Upo tayari?
Niko tayari shoga yangu. Mimi niko tayari hata niambie shoga yangu madawa ya kulevya. Chochote shoga yangu mimi niko tayari.
Nikikwambia kumtoa mama yako utamtoa?
Shoga yangu sitaki kuniambia umemuua mama yako.
Ah, nimekuuliza.
Shoga yangu kafara.
Ndio mjini usiona watu wanapendeza hizi maisha kama hivi.
Usiniambie ndugu wangu. Niambie basi ndugu wangu, niambie. Nifanyeje shoga yangu?
Yaani kuna huyo mtaalamu shoga yangu nikikupeleka, mwanaume atakufuata wewe. Yaani useme nini?
We, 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 we.
Hata ukiamua kwenda kutembea na nani?
Nilivyo.
Hivyo hivyo ulivyo. Mjini watu wanaweza kuona cheusi cheusi ngali ngali.
Na wewe mwanaume wangu nampeka wapi shoga? Mimi sina ndoa yangu na mume wangu mie.
Ndoa, watu wana mandoa yao sembuse wewe mwanaume wako. Yaani mwanaume wako hata akikuona hapo anakuchiti atakwambia baby ukirudi njoo nipo nyumbani. Yaani kila kitu wewe unakuwa unamshika hivi.
Naitaka hiyo shoga yangu usiniambie. Ananikuta hapo unanifanyia chochote na nasalimia vizuri tu.
Kabisa kabisa.
Wewe usiniambie. Shoga yangu naitaka basi nipeleke shoga, lakini shoga mimi sina hela, sina maisha.
Kila kitu niachie mimi. Si unaniona?
Shoga yangu usiniambie.
Si unaniona?
Udugu.
Kila kitu niachie mimi shoga yangu. Hayo, kila kitu niachie mimi. Kabisa kabisa. Yaani nitakushughulikia kila kitu.
Basi shoga yangu nifosie. Na akija kujua shoga yangu jasho linatiririka shoga yangu, mango meusi.
Pole jamani, mimi sitaki sasa hivi.
Kupata kwa sister. Na akijua sasa nikimchita akijua.
Hawezi kujua, yaani nakwambia hata akijua. Yaani ni kwamba ataona kabisa upo na yule. Ndio ninavyokuambia hata akikuta umekaa pale na mwanaume, mnafanya zamu nini? Yaani hawezi kujua.
Kwa shoga yangu yongea yako ndio ukinywa ndio unaongea hivyo. Shoga basi nifundishe, natamani mimi niongee kaa wewe.
Oh my God.
Nifundishe shoga yangu.
Usijali, kila kitu utajua, kila kitu kidogo kidogo utajua.
We. Mashallah. Haya shoga. Nilivyofunika hapa basi na huyu mbwa ndo awe hivi hivi akili zake. Naomba liwe zuzu, naomba liwe taila, linisikilize mimi kila nitakachoongea. Likinikutapo na danga na wanaume wenye magari yao makubwa, basi linisapoti, tena linisapoti haswa. Naomba nipate mwanaume matajiri, wanaume wenye hela kama shoga yangu. Naomba nipate chumba changu kama vile cha shoga yangu. Yaani hivyo yani. Nataka lijanaume life, familia yake zikana ife. Hela zikinogea basi lijanaume lipotelee mbali, lifie mbali. Mama yake afe, baba yake afe. Nataka niwe tajiri mimi, maisha nishachoka. Nishachoka mtu navaa nguo mbili, janaume ananivisha nguo mbili mimi. Ndio hivyo. Nataka liwe chizi, liwe tena liwe zuzu. Linisikize kwa kila idara. Baba yake afe, mama yake afe, mimi nataka utajiri tu. Hata ukoo wao wote wakifa, mimi nataka utajiri. Janaume liwe jenda azimu halina hata akili hili. Tawile, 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 tawile mara ya kwanza, tawile mara ya pili. Tawile. Mume wangu apate kazi. Mume wangu mimi tupendane. Tupate hela sisi.
Nataka huyu mshenzi afe yeye, afe mamake, afe babake, ife familia yao.
Ili iweje? Kumbe mtazimwe.